Mahusiano yako na kuna kitu tuzungumzie, alafu and then nitafanya challenge na nyinyi, nijue uwezo wako wa kumsifia bibi yako kwa Kiingereza uko vipi. Yeah. Makonde mwenzako, actually your brother Harmonize, umekuwa ni mwaka mzuri uliopita kumiliki wanawake
Wenye nyama nyingi.
kidogo.
Jamani. Ule sijui kama ana pumu sijui eh.
Ile kapu yake ya mwisho na Malaika ulipendezwa naye shemeji yako mpya, wifi yako mpya
Aya, Malaika sikuitaka ile we, ile shape kwa.
pale ndio ya maji juu inakaa hapa
Ile shape unavyoiona. Mwenyewe amesalenda, mbona hajaitangaza tangaza sana? Sasa ameona inamuumiza mwili ile. Yaani ujanja wake wote Harmonize pale hajatrend sana na yule mwali amejua mzigo huu, nyama hizi zitanitoa roho.
kivipi na kwa kwamba na shape kubwa sana
Ana vitu vyake, Harmonize ana vitu vyake, tumbo dogo kidogo, shape liwe nini nini kidogo, kama la poshi lililotoka kidogo, lile kidogo lile, lakini Malaika sasa Malaika miguu midogo. Kapepe kijiti, yani huku chini kapepe kijiti, yani kuanzia hapa huku kupana chini kidogo.
ila wa moto ule dada,
Sawa, ana sifa zote nini, lakini Harmonize hawezi kuhimili mzigo, ameona mwingi utanshinda. Ndio maana ametungamana kimya. Wewe umeona amerusha miguu sana. Yule zigo lake la maana.
lakini sikapita pale.
Ngoja nikwambie, yule zigo lake la maana na ambalo anaendana nani Kajala tu. Mimi nitaongea miaka 100 na miaka 96,800. Mimi niko hapa.
Lakini wale kurudiana tena haiwezekani, kurudiana haiwezekani, japokuwa nasikia wamerudiana.
Alisema nani? Alisema nani? Alisema nani?
Kwa yale yaliyotokea kweli, Tabu mwenye mbio mwenyewe kwa yale yaliyotokea.
Unajua nikwambie kitu, usimpangie mtu moyo wake. Unajua moyo una mambo mengi. Kwa mfano kama mimi si wanasema tu anapenda vijana moyo. Kwa hiyo na wale usione vile, msiwapangie mioyo yao. Wale wanatindinganyana mambo mazito makubwa. Lakini kuna muda wale wanachati, naomba 5,000, naomba 2,000. Si hatujui kwenda kulala, kwenda kuamka. Lakini uhakika wa 95% mimi ninayo. One day yes. Goma linarudi tena, Msukuma anarudi tena Umakondeni.
Una uhakika Kajala bado na mapenzi na Harmonize?
Nayo sana. Tuseme tu anakula kobisi. Anayo. Watu wanaongea, mimi hataki, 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 lakini anayo.
Kobe ndo nini?
Asikuchuna.
Inawezekana anaona aibu pia.
Lazima wewe kwa yale yaliyotokea sasa hivi aanze tu Makonde na Makonde alivyokuwa mfupi afu amejaa saa hizi. Msanii awi vile bwana, bro apungue kidogo.
Kwa Harmonize mwili wake umezidi.
Msanii awi vile kaka amezidi.
Lakini si ndo hela sasa.
Utafikiri nani kifaru. Bro pungua bwana, mimi sipendi mambo hayo.
Ushakumpaga ushauri Harmonize apunguze mwili.
Nani anipige makofi mtu wenyewe yule kichwani mle hana akili.
Mshazinguana nyinyi.
Mimi sijazungumza naye, anajua namkubali na yeye ananikubali sana dadake. Ila sasa yule umkaribie umwambie bwana pungua umekuwa kama kifaru. We juzi hujaona ameombewa Kenya hapa, nitoka kifanya kwenye show yangu ananitia makofi.
Aki?
Akiharibu kwenye show yangu ananitia makofi.
Ndio kaambia hivyo.
Sasa ameongea juzi sasa Kenya mtu anamfanyia fujo fujo kwenye show yake, anapiga makofi. Alafu tutajuana huko kwa show ikiisha.
Kwa Wakenya katemi kwa.
Wewe unajua mna hizo nasikia.
Lakini amejaza Kenya.
Yule amejaza sana. Yule si ana kitu, yule ana kitu. Yule fundi, unajua yule fundi eh? Yule fundi. Alafu yule atafika mbali kwa sababu anapambana, anavumilia vitu, yani kila uchafu unaojua Harmonize anasemwa, lakini bado yuko amepambana. Ndio Makonde tulivyo. Yaani sisi utasema, utaloga, utafanyaje, lakini tukisema sisi tumesimama, tumesimama.
Lakini ameamua kuyapa mahusiano public kubwa kuliko kazi yake sasa hivi.
Sasa mahusiano ndio sehemu ya maisha duniani, sio Tanzania, duniani hapa inaanza hela na kuja mapenzi. Sasa unataka kuzungumzia nini?
Lakini side yake ya mahusiano kaiweka sana. Wanasema imemsaidia pia, imechangia kuporomoka.
Sasa bila kuchukua nyama nyingi, muziki wake atakusikiliza nani Harmonize? Kwa hiyo ili mziki wake ukue ni lazima achukue nyama nyingi. Akiweka stage pale, namleta Kajala hapo ndo tako linaingia pale hapo ndo kichwa kikubwa ndo kakangu mimi.
Lakini angekuwa na Malaika unajua angekuwa mbali sasa hivi.
Malaika gani? Wewe Malaika mwezi nyama nyingi zile zimenishinda. Malaika. Malaika Harmonize mwenyewe msalenda pale. Nyama zimezidi Malaika na yeye Malaika kapunguza kidogo, yani kamuondoe kidogo nyama zile.
Arudi tena.
Yani kidogo akamuondoe kidogo.
Ukaria arudi wapi? Uturuki au Mloganzila?
Au alikoenda mimi najua, mimi na alikoenda sijui, sitaki kujua, ila punguze nyama nyingi mpaka bro zimeshinda. Bro anavyopenda nyama, angeshindwa ku hivi unajua. Sasa hivi alishampakia kwenye pikipiki sio Marekani nyuma kwa michemka. Nyama zingine wana zitaniua hizo, Harmonize kusema cha kufia ni.
Huyu nyama inogi.
Nyama ile Malaika hatari.
Chungu.
Haina hata ndimu ile. We.
Sema mkali. Mimi nimependa kifesi chake, lakini nyama zenu hazijanishawishi.
Lakini mwenyewe anajikubali.
Na anapendeza, anapendeza. Sema akitembea mimi ananitisha. Natamani hata kuanguka yani.
Anatembeaje? Hebu muelezee kwa mikono.
Kikiti, kikiti likipita sana utasema bulldozer limepita, kumbe nyama za nyuma. Malaika. Modoza kidogo modoa.
Ushauri toka kishaupata hapo.
Tayari naambia.
Okay, sana. Nataka tumalize na haya ya mwisho. By the way, pia asante kwa interview yako. Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapenda yeye vipo tabo.
Yaani Diamond sasa hivi ametufanya hata barabarani tukipita kwenye matako tusiwe na heshima wala adabu. Kachukua Zuchu nyuma mama mama Maria. Na kitoto chenyewe kina enjoy na Diamond ana enjoy. Yaani Diamond ameacha kabisa, amefuta na ufuti hiyo nyama hataki.
So unajua nampa nini yule?
Sikumpa nini? Kwani Diamond nyama semekula sana? Nyama amekula mitafuna sana za wema zile. Amesikia. Kwa hiyo anamwangalia tu dogo wake wewe Harmonize sasa ni shamba kweli huyu. Anahangaika na mizigo, mimi nishamaliza. Nimetoka huko. Kwa hiyo kuna muda blow huyu atatoka huko. Tutakuja anachukua misi tutakuta kitu cha mama.
Unamuona Harmonize ataweza?
Atachukua tu, atabadilika, si ndio? Si anaenda na mfumo kwa sasa sisi anapenda nyama, baadaye badilike watu wamzungumzie, ndo inabidi achukue kibebe denge kimekonda.
Okay. Tell me, nimeona umekuwa ni mtu ambaye unamsupport sana Rose Ndauka, lakini usupportiji wako wewe sasa.
Kama unaingia unakutoka Yaani mbaya fulani afu mzuri fulani hivi.
Ila anajua kuimba. Sema ukweli.
Unajua sijui hatujamwangalia kwa jicho la tatu. Mimi naona kama anajua ajui. Naona kama anajua lakini ajui. Lakini watu hatujamzingatia. Hatujamzingatia. Mimi kwanza nachotaka kusema hana marafiki. Mimi nimemwambia 2025 mimi niwe rafiki yake. Kwa sababu mimi napenda kumwambia mtu ukweli. Shamsa alikuwa anamsifia huyo, Ashoga unajua kuimba, imba, imba vizuri. Anapiga mikelele kama unavyomjua Shamsa. Hata juzi kwa Shilole. Shoga yangu anaolewa Shamsa huyo. Akija kuachika utasikia yule akai kwenye ndoa. Yaani Shamsa ana kitu fulani hivi anacho.
Nichi.
Lakini anaenda kwenye shughuli za, mimi ninachopenda anaenda kwenye shughuli za marafiki zake anahudhuria, lakini ana jicho la tatu anaona kama mimi, kama mimi.
Unaona huyu atoboi.
Kama huyu atoboi. Yaani mimi naenda pale na naye lakini huyu atoboi. Kwa kweli Rose kuimba anajua jui. Yaani anajua jui. Unajua mtu akisema anajua jui, hiyo izingatie kwa jicho la tatu.
Ana maana, hauna maana kama hajui.
Inawezekana ajui kabisa. Yaani inawezekana ajui kabisa au anajua kabisa. Lakini mimi ninavyosema ajui bwana.
Hajui.
Basi.
Liza, so nataka umsumalizie hapa, umsifie mpenzi wako kwa Kiingereza, umpe maneno yote mazuri ambayo huwa unapenda kumwambia mara kwa mara.
Ya Mungu, I love this much.
Sasa inabidi umface and then uzungumze naye.
My darling baby, I love you. Unajua mimi nampenda. Ndio Kiingereza nimeshindwa hapo, ndio hapo nimeshindwa.
Msifie kwa maneno mazuri ya Kiingereza machache ambayo unayafahamu maarufu.
My darling. Njoo basi baby wangu.
Maneno, maneno. Mpe maneno.
Haya maneno anataka kuyatafsiri nani kwa mfano?
Mimi hapa natafsiri.
Hii ni tabia sio nzuri. Kama mmeanzisha vitu vya ajabu sana. Vya ajabu. Unajua leo sio siku yangu kuongea Kiingereza.
Ah, masiku.
Au mtumishi Sam, unaweza kuja kunisaidia hapa nimsifie Kiingereza. Au huko huko uliko niambie tu. Nimwambiaje I love sis, I love young men. Ngoja kwanza, ngoja kwanza kinakuja kinakataa, ngoja kwanza. Nikisema I miss so much ninaye hapa hapa. Sasa nasemaje?
And then my only one.
Nimefundishwa my own one, my baby mtarban.
I will live with you till I die.
Huko siwezi kuchanganya. Aba jamani basi, siwezi.
Okay, Mtalibani, zamu yako. Mpe maneno mazuri ya Kiingereza.
Hapana mimi hajui kuongea kabisa. Yaani hajui. Hapana mimi usiongee.
Ongea, ongea.
Usiongee.
Watu watasema hujui Kiingereza. Sasa bora uongee.
Na hajui ndio kweli. Sasa atatindinganya mambo hapa. Mwacheni miongo. Atatindinganya mambo. Mimi nakuombeni chini ya miguu yenu. Mtalibani tutazilika hapa. Hajui. Sisi tumeona wote hatujasoma. Ndio tunajipanga kuanza English course zamani mtu ache au basi.
Basi Mtalibani mwimbie hata nyimbo yote bibi wako.
Aisee, bahati mbaya sina sanaa katika kichwa changu yani.
Jamani.
Sina sanaa.
Hakuna kitu hapa, hana sanaa, hana yeye mapenzi tu.
Sina talent yoyote ya sanaa.
Basi mwambie maneno ya Kiswahili yote mazuri.
Hapo sawa.
Nampenda sana mke wangu. Mwenyezi Mungu amweke, ampe afya njema, apite mpaka 50 hapo.
Hamna hata yale maneno mazito mazito yale kwamba nimemtuma ndege tuyuri au tulize moyo.
Hayo ni ya kizamani hayo.
Hayo timbani bwana, timbani.
Hayo ndio unaweza ukadanganya kwa sababu bwana nikinywa maji nakuona kwenye glass wakati ni uongo.
Kuna kwenye kikombe, sijui nini. Wakati wenyewe tunaonana hapa live.
Kwa hiyo yani hivyo ni vitu vya kidogo vya secret hivyo.
Sawa bana.
Sema ngoja kwanza, mishangazi chuma mnakiona hiki? Mnataka yani mimi niwaambieni hivi, mimi nataka niwaambie mishangazi. Nawaona sana. Unajua kuna watu wananisema, wanatukana, kumbe kuna watu wanatamani haya maisha yangu. Yaani kuna watu wanatamani haya maisha naishi mimi. Wanatamani sana. Mimi na amani ya moyo. Na kila ninakopita najua mpenzi wake tabu tabu, sijaficha mahusiano. Na hata mtu kama anataka unitaka mimi moyo unafanya nyundi, ana mtu yule basi mimi ndo kupona kwangu. Maana ningekuwa naficha ficha sasa mimi ninatongozwa na watu 66,800 kwa siku moja. DM yangu.
No.
Wazungu ndio wamejaa, Wakorea, Wapakistani, sijui Wapakistani, sijui wamejaa.
Anakutongoza.
Vibaya mno. Yaani ningekuwa kama ndio sijaweka mahusiano, yaani sasa hivi mimi ni kwa chaote. Tia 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 shughuli imeisha. Lakini aka nikiumizwa, mimi binadamu, kwa nini nivumilie maumivu? Hivi niko naye hapa namtangaza leo nampenda. Kweli nampenda na niko naye na sihitaji kumwacha. Yaani kesho arushoshe miguuni nimwangalie. Pembeni na muangalia yule wa juzi alinitumia message ya Kiingereza nani? Najifanya na mimi naingia kwenye diary kule naandika Kiingereza na nikopia.
Mambo yanaenda.
Unampima moyo. Kwa hiyo Mtaliban msinichezee. Yaani msichezee moyo wangu. Na hilo unalijua. Sio naliongea hapa, hata tukiwa nyumbani namwambia.
Kuchezea.
Yaani moyo wangu mimi uchezewi. Mimi ukinichezea na mimi nakutekenya tu. Alafu sina muda. Yaani natekenya na haribu afu nikikaa siku tatu huyo watu wanashangaa huyu anaweka wapi Mbagala wamejaa kibao. Tandika wamejaa. Kariakoo ukienda unakutana nao vijana wazuri. Hata mimi na mila rangi zangu za mtume. Sio kuna kitu hicho.
Chenyewe hicho. Shangazi na mendea.
Unatoa kopi unaweka yenyewe original.
Cha original. Sawa, mimi dadangu nakushukuru bwana kwa muda wako, ilikuwa ni wakati mzuri.
Mpaka jasho umenitoa.
Ni interview ambayo ilikuwa naiomba muda mrefu sana. Basi kwa kutuaga, mpe busu zito shemeji hapo.
Ila sasa jamani sio vizuri. Mimi nani mnatakiwa watu wanatakiwa wajue. Na ngoma yangu inaitwa Mshangazi.
Umwe present shangazi.
Mshangazi. Mshangazi akikupa moyo usimuone poyoyo. Oh, ukija ukiniona kolo kumbuka mishangazi atupashagi vipolo, namwambia.
Mpige mshangazi, nianze mambo yangu, nianze mambo yangu.
Akasema mshangazi kaanza mambo yake. Kaanza mambo yake ni vipige vya buku viuno ni au basi.
Hebu pige. Cheza naye basi tuone. Tungekuwa tunasawa.
Twende.
Oe.
Akasema mshangazi kaanza mambo yake.
Oe.
Kaanza mambo yake.
Eh. Eh.
Mshangazi kaanza mambo yake.
Chukua waili. Eh.
Kaanza mambo yake. We mshangazi kaanza mambo yake. Talibani kaanza.